Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Kwenye mitandao ya kijamii, social media, klabu ya Azam bwana imetoa taarifa kwa umma. Nimeiona taarifa kwa umma, hebu nisome kama ilivyo. Inasema uongozi wa Azam Football Club unathibitisha kwamba umewasimamisha wachezaji watatu waandamizi kwa muda usio na ukomo ndani ya msimu huu 2021-22. Wachezaji hao ni nahodha mkuu Agrey Morris na wasaidizi wake Salum Abubakar na Mudathiri Haya. Kumbe wote ndio walikuwa viongozi wa timu. Sababu ya hatua hii ni utovu wao wa nidhamu dhidi ya meneja wa timu Luckson Kakolaki Septemba 18, 2021, siku ya mchezo wa pili wa raundi ya awali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya timu kutoka Somalia. Kabla ya mchezo walimfuata ofisini kwake na kumtamkia maneno yasiyo na staha, na baada ya mchezo wakarudia tena mbele ya wachezaji wenzao, benchi la ufundi na viongozi wote hayo maneno. Okay, ngoja nitarudia sehemu hiyo. Kabla ya mchezo walimfuata ofisini kwake na kumtamkia maneno yasiyo na staha, na baada ya mchezo wakarudia tena mbele ya wachezaji wenzao, benchi la ufundi na viongozi wote wa klabu kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Taratibu za kinidhamu zilifuatwa ikiwa ni pamoja na kuwapatia nafasi ya kusikilizwa mbele ya kamati ya nidhamu ya klabu, lakini maelezo yao ya utetezi yalikosa mashiko mbele ya kamati hiyo, ndiyo maana adhabu hii inachukuliwa. Azam FC inasimamia misingi ya weledi ikiwemo nidhamu, ikiamini ndiyo njia sahihi ya kuelekea kwenye mafanikio endelevu. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Azam FC Thabiti Zakaria, Oktoba 6, 2021 imetolewa leo.
Agrey Morris, Mudathiri pamoja na Shua Junior.
Shua Junior.
Priva imekaje? Ukisema unamfungia mchezaji kwa muda usiojulikana, na moja kati ya kanuni za FIFA zinatamka wazi kwamba FIFA ingelipenda kulinda kiwango cha mchezaji.
Yeah. Na kwa mujibu hata wa kanuni zetu, klabu inapotaka kumfungia mchezaji ni lazima ipeleke hiyo adhabu yake TFF. Na lazima adhabu yake ieleze ni kosa gani na umemfungia kwa muda gani. Lazima ueleze na uainishe hayo.
Kanuni zinasema
Huwezi tu kumfungia ukamwambia mchezaji wewe mimi nimekufungia kwa muda ambao mimi nitaka.
muda usiojulikana.
Hapana, kwa sababu yule mchezaji
Kama una chuki unaweza kumwacha hata miaka miwili.
Yes, kwa muda usiojulikana.
au
Hiyo ndo kazi yake ile.
Au akafungiwa leo, kesho akatengua adhabu.
Na ndio uzuri wa kwa muda usiojulikana.
Kwa muda usiojulikana.
Kesho tu asubuhi kabla misa ya kwanza watu wanabadilisha, wanaendelea na maisha.
Tumetengua.
lakini wachezaji wanaweza pia wakaclaim kujua hatma ya muda wao, kwa sababu unaweza ukaniambia kwa muda usiojulikana, inawezekana mkataba wangu labda kwa mfano unaisha miezi 6 inayokuja, wewe ukanifungia mimi mwaka, utakuwa umeexceed nini?
Ya kwao. Yes.
Uwezo wa wewe kimkataba ambao ungeweza kunitumikisha. Kwa hiyo kimsingi inategemea kuona Azam wakikaa chini na kurudi na majibu wamewafungia kwa muda gani, ili hata huyo mchezaji ajue hatima ya adhabu yake, kwa sababu FIFA inataka kulinda. Huwezi kumfungia mchezaji kwa kosa la kinidhamu ambalo liko ndani ya uwezo wa klabu kwa muda mrefu. Lazima iwe reasonable,
Kwamba utakosa mechi mbili, mechi tatu, au utakatwa kiwango fulani cha fedha kosa.
mechi 2, mechi 3. Kama ni makosa makubwa ya kufungia mwaka, inabidi upeleke hilo swala TFF,
Au unaachana nao tu kama unavunja mkataba kwamba kutokana na ukubwa wa makosa yenu basi tunaamua kuachana kwa amani, au nyewe mnakuwa mmevunja mkataba.
au unavunja mkataba unaachana naye. Mkataba ya.
Ina ukakasi, inaleta nani, inafikirisha kidogo.
Hii issue wangesema tu bwana miezi mitatu, mwaka, kile muda usiojulikana.
Hiyo adhabu miezi mitatu au mwaka.
Kidogo nafikiri warudi kidogo kwenye kanuni waangalie kama kanuni zinawaruhusu basi wako ndani ya wigo.
Na wachezaji pia wana haki ya kuclaim.
Sasa taratibu zimefuatwa hapo, kuna kamati ya nidhamu na nini na vitu vingine.
Ndio hiyo nasema wakaclaim muda usiojulikana maana yake nini?
Yaani kama ingekuwa kuna uchunguzi unafanyika wa kisheria, Azam ndo angesema hawa wachezaji kwa uchunguzi unaofanywa labda wa kisheria tutakaa nje mpaka hapo uchunguzi huo utakapokamilika.
Watakaa nje ya wenzao.
Lakini adhabu kimsingi ni lazima ieleze, kwa sababu hapo ukisoma hapo wamesimamishwa
Alafu ukifuatilia wote ni nahodha na wasaidizi wake.
na msaidizi wake.
Wasaidizi wake.
Kuna kitu hapa nyuma ya pazia.
Walikuwa wanajaribu kupigania labda,
Kwa sababu hao ni wanapigania pengine haki za wachezaji. Kuna mahala inawezekana walikuwa wanapigania haki za wachezaji wenzao, wakaonekana nyinyi mnajifanya kimbele mbele sana, mnajifanya mmezoea sana klabu hapo.
Au wakatumia labda ile, inawezekana wana haki
Sasa inawezekana issue namna sasa, na wakati mwingine hata unapodai haki, unapopigania haki, kuna namna ya upiganiaji haki.
uwasilishaji.
Sio zile msituzigue bwana, si mlisema wenyewe mtatugia milioni 200, tupeni hela zetu bwana.
Hapana.
Nyinyi tu, afu kuna mahala pake vile vile.
Ndio.
Sasa sio ile imekuja, na wewe ndio huna lolote, meneja mwenyewe. Wewe umekaa tu baada ya kutupigania, na wewe ndio huna lolote huko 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 sina nini. Kwa hiyo kuna namna inawezekana unaona umesikia lugha ya star, inawezekana lugha iliyokuwa inatumika kuomba hata kama walikuwa wanapigania haki yao, na hizi ndipo shida ilipokuwepo.
Sio maneno ya star. Sio maneno mazuri.
Lakini ukitazama kwa sababu wote ni viongozi katika grupu la wachezaji, hapa kuna kupigania haki ilikuwa.
Kwa wachezaji wenzao.
Kwa sababu wewe jiulize kwa nini nahodha na wasaidizi wake. Wewe jiulize tu. Kwa nini asiwe mchezaji mwingine? Asiwe Prince Dube?
Lakini hao wanaonekana kwamba
Hii ilikuwa bwana, sisi kama makapteni mlisema hivi, tupeni chetu. Sasa lugha inawezekana inayotumika lugha ya kisela sana, kwa sababu umezoea, wanatumudu sana, wanatujua.
lugha iliyotumika isiwe na star.
Inawezekana sasa afu ile unajua mtu mbele ya watu hivi nini, wakati mwingine inakuwa inafadhaisha.
Na sio jambo zuri, yani hatu encourage hivyo vitu, sio jambo zuri.
Tu encourage hivyo.
Kuna namna ya kudai stahiki zako na kufikisha ujumbe kwa namna bora kabisa.
Lakini wakati mwingine
Lakini tukirudi katika nature ya hiyo taarifa, ukiangalia ukaitafakari inafikirisha. Ndio hiyo muda usiojulikana.
of course.
Huyu ni mchezaji, ndo kazi yake hiyo.
Kanuni ya 48, kanuni
Kwani mshahara alipwi? Mshahara wake sana alipwa.
sasa zinakuja kufanya kazi shehe, sio kupewa mshahara.
Yaani
Ufanye kazi afu usilipwe mshahara utakubali?
Mimi sitaki.
Mabano, hiyo kesi nyingine
Sasa wewe unalipwa mshahara wako, shida yako ni kaa kule.
Mimi nataka kufanya kazi, sio kupewa hela. Kanuni ya 48, adhabu za vilabu. Klabu yote inaweza kutoa adhabu inayostahili kwa mujibu wa utaratibu dhidi ya mchezaji wake itakayomtumia ndani ya nchi tu. Adhabu zinazotolewa na klabu lazima zithibitishwe na TFF kabla hazijaanza kutekelezwa. TFF inaweza kufuta, kupunguza au kuongeza adhabu ikiwa ni pamoja na kumfungia mchezaji husika nje ya nchi. Klabu haitakuwa na mamlaka kumfungia mchezaji kwa kipindi kinachozidi msimu wa ligi husika au kwa mchezaji mwenye mkataba zaidi ya kipindi cha mkataba wake na klabu hiyo. Kabla klabu haijatoa adhabu, ni lazima mchezaji anayehusika apewe nafasi ya kujitetea. Klabu inayotoa adhabu kwa mchezaji wake na kutuma taarifa hiyo TFF ili adhabu hiyo ithibitishwe, italazimika kutumia vielelezo vyote vinavyohusika ikiwa ni pamoja na muhtasari wa kikao kilichotolewa cha adhabu hiyo.
No, vikao tena.
Na muhtasari huo maana lazima ujielezee na ujipambanue.
Hasa kama timu ya kwangu mimi binafsi mwenyewe. Meneja mimi, katibu mkuu mimi, mwenyekiti mimi, hamna kikao, wewe umetukosea, mimi nakupa chuma.
haiwezekani.
Muhtasari unautoa wapi?
Haiwezekani.
Ndio maana club licensing nataka baadhi ya hizo
Kabla licensing hapo.
Hapa tumezungumza hapa kuna klabu za wanachama na sizo za wanachama za
idara ziwepo.
Ndio.
wamiliki watu. Sasa mmiliki wa timu anaambia wewe kwa namna mimi siku nakupa chuma.
Luambano, jibu lako linajibiwa na kipengele cha 7. Adhabu yoyote ya klabu kwa mchezaji lazima itolewe na chombo cha klabu kilicho na mamlaka kufanya hivyo, sio wewe tu.
Mbona shughuli hiyo?
Kwa hiyo kamati za kinidhamu na nini?
Lazima ziwepo. Yes, lazima ziwepo.
Lazima.
Hivi zipo hizi kwenye timu binafsi eh?
Kabisa.
Binafsi lazima ufollow kwenye kanuni za ligi. Mimi nabaki pale pale, huwezi ukafungiwa na mahakama wakwambia tumekupa adhabu, tunakufunga jela kwa kipindi kisicho na ukomo.
Mimi ndo mwenye timu bwana. Kamati na niwekea mlolongo kamati za mimi ndo mwenye timu naamua.
Haiwezekani.
Usitisha mkataba kama unaona nani, wasitisha mkataba hiyo, waondoke wachezaji.
Basi anzisha ligi yako. Anzisha ligi yako.
Bwana.